Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeazimia kuendeleza sekta ya kilimo kwa gharama yoyote ile, kwani ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Akisoma hotuba yake, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, wakati alipokuwa akifunga maonyesho ya wakulima Nanenane huko Dole Kizimbani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Balozi Seif ameeleza lengo la maonyesho hayo kitaifa na kusema.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa maonesho haya kitaifa kwa lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa sekta hii, kujua njia bora na teknolojia za kisasa ili kuongeza uzalishaji na namna ya usarifu wa bidhaa zetu, kuweza kuunganisha na masoko pamoja na watoa huduma mbalimbali kwa lengo la kuongeza tija na kukuza kipato chetu, hususan pato la taifa, ikiwa ni sambamba na uimarishaji wa afya ya jamii nchini. Naiomba Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kuendelea kufanya utafiti ili kilimo chetu kiendelee kukua na kuwa bora zaidi. Lengo la serikali ni kupunguza uagizaji wa chakula na hata mchele, hasa mchele au sukari kutoka nje ya nchi. Bi Farida ametuambia 40% tunatoa nje. Tunataka tupunguze hata kufikia 10%. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunahifadhi fedha zetu za kigeni ambazo zitusaidie kununua vitu vingine muhimu kama dawa na mambo mengine, badala ya kuongeza fedha hizi kununua bidhaa hizi kutoka nje, wakati sisi wenyewe hapa ndani tunaweza tukazalisha.
Aidha, Balozi Seif ametoa wito kwa vijana kuachana na tabia ya kungoja kazi kutoka serikalini na badala yake kujishughulisha na ajira itakayoweza kuwaletea kipato.
Waswahili wanasema udongo upate ulimaji. Ili kuweza kuifutilia mbali ile dhana ya kilimo ni kwa ajili ya wazee tu kama ilivyozoeleka. Mtakumbuka maneno ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwashajiisha vijana kujihusisha na kilimo badala ya kutegemea ajira za serikalini ambazo hazipo nyingi. Aliwaambia kuwa kila mwaka tunapata wahitimu kutoka vyuo vikuu vyetu wapatao zaidi ya 4,000, lakini ajira serikalini hazizidi 2,000.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Kilimo, Dr. Makame Ali Ussi amesema kuwa wizara yake imejipanga na kuhakikisha maonyesho haya ya kilimo yanasaidia sana kukuza elimu kwa jamii.
Maonyesho haya tunayoadhimisha kila mwaka yameleta mafanikio, na nadhani wananchi wote watakubaliana nami, yameleta mafanikio makubwa katika kilimo, yakiwemo ongezeko la uzalishaji wa mazao mbalimbali katika mwaka 2018, ambapo tumeshuhudia ongezeko kubwa katika uzalishaji wa mazao yakiwemo mazao ya mboga kama matikiti, tungule na mazao ya nafaka. Aidha, mpango ulioandaliwa na Wizara ya Kilimo ni lengo la kuimarisha miundombinu ya uzalishaji utasaidia zaidi kuongeza uzalishaji wa mazao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nathubutu kusema kwamba hatuwezi kwenda bila ya elimu bora ya ugani. Kwa hiyo elimu bora ya ugani imepewa kipaumbele, yani priority, katika kuendeleza wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaohifadhi misitu na mali asili nyingine. Elimu hii itafikishwa kwa walengwa kupitia mabwana na mabibi shamba wa kilimo, wa mifugo, wa uvuvi na wa maliasili na misitu.
Maonyesho hayo yalizinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein tarehe 1 mwezi wa 8 na kumalizikia tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa habari hizi usiache kusubscribe Zanzibar24 kwa habari na matukio.